Na wengine walimtafuta Mungu kwa bidii mwanzoni, lakini baraka zilipokuja hawakuona kama kuna faida ya kumtumia tena Mungu kwenye zile baraka. Wamechukua tabia ya mwindaji mwenye mbwa. Anapoenda kuwinda polini, anaenda na mbwa wake. Wakati wa kuanza kuwinda, mwindaji anamthamini mbwa. Yule mbwa akiona mnyama anamkimbiza kiwango cha kumshika, na mbwa anaweza akamshika yule mnyama ambaye anatafutwa kuwindwa kwa ajili ya kitoweo, alafu atamleta yule kitoweo mikononi mwa mwindaji. Mwindaji atachukua yule, kama ni sungura ama digidigi wa aina yoyote ama kiumbe yoyote ambaye alikuwa anawindwa, atamtoa kwenye mdomo wa mbwa. Watakaporudi nyumbani, kuanzia hapo thamani ya mbwa inaondoka. Kitaandaliwa kitoweo, kitapikwa kile kitoweo. Mbwa hatoruhusiwa kukaribia kwenye kile kitoweo. Mbwa hatoruhusiwa kusogea hata kidogo, na akisogea mbwa atapigwa bakora. Kula wao watamaliza, ndipo mifupa iliyobaki baada ya kula watapewa mbwa. Ndivyo ambavyo umemfanya Mungu wako leo. Umemfanya Mungu wako kuwa mbwa. Kwa nini? Wakati wa kuwinda na mawindo, wakati wa shida unalia madhabahuni machozi, Mungu nipe kazi. Akikupa kazi, kazi inakuwa kubwa kuliko yeye. Unamwona Mungu ni wa baadaye. Inafika wakati ukipigiwa simu, mbona tukuoni ibadani? Niko busy mtumishi. Unajua maisha, my friend, hilo ni pumbazo. Who told you kwamba kwenye haya maisha utadumu milele? Sikiliza, yeye ni Alfa na Omega. Alianza na wewe, uwe na uhakika kuna time itakuja, whether unakubali ama unakataa, utamhitaji Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama hautatengeneza mazingira yako na Bwana, kuna time inakuja utafika kwenye kona, hautakuwa na msaada, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.